Hapo ama namna gani? Haya, niko hapa pia na waziri wangu. Oya, niko kwanza na mheshimiwa, lakini mheshimiwa yeye ongea. Wacha mheshimiwa wetu Susan na
Amjambo. Mbele ni wapi? Huko. Okay. Kwa niaba ya watu wa Makueni na kwa niaba yangu, kwanza ningependa kushukuru His Excellency William Samoei Ruto na timu yake kwa vile wamekuja huko kwetu, na tunasema mimi kama mbunge wa hapa, karibuni, karibuni sana. Ya pili, nawashukuru kwa ile mradi inaendelea hapa kwetu, na kama vile senator amesema, wakati tulikuwa hapo kwa field tulitengeneza a checklist, President. Checklist yetu ya kwanza iko Thwake Dam, checklist ya pili iko Ukea Emali Road, checklist ya tatu iko na hii affordable housing na market, na hizo zote ukifanya sasa tunaweza ongea, checklist iko serious. Lakini kabla ya hayo, wait, wait. Sasa kwa sababu wacha tuongee. Wacha tuongee. Lakini kuna jambo mbili tu pia ningependa President ujue. Katika hii constituency yangu ya Makueni, mimi ndio niko na the biggest constituency with 7 wards, 3 sub-counties, 70 chiefs, 30 chiefs, 70 assistant chiefs. Last time niliongea na CS Murkomen, nikamwambia tukiangalia hii pesa ya CDF tunaona mambo ya security tuko stretched. Ningeomba Rais in collaboration with the CS, see how you will support us so that administration, watu wetu wa administration wakuwe na infrastructure favorable. Ya pili, hii haijaongelewa. Hatutaki tu hardware, tunataka software also. Ukiangalia katika employment list, watu wa Makueni tuko chini sana. Hata appointment in parastatals tuko chini, President. Kwa hivyo ukitupatia hardware, tungependa utupatie software. Ile majina yote imekuja mbunge, naona Munjaluo, Mkikuyu, Mukamba ni wakatafuta. Sina ubaya, hiyo sio tribalism. Ukitaka tukue ndani ndani, tunataka kuona even in software inclusion. Lastly, Honorable President, unajua saa zingine tunaweza ongea uone kama unaleta watu pamoja. Me am a social safeguard specialist na nasema hivi, hii nyumba ni mzuri sana, lakini ningeomba watu wa board wakati wanapanga waweke kitu inaitwa resettlement action plan. Kwa nini hizi nyumba inakaa bila kujengwa? Kwa sababu Mutula analetewa nyumba na unakuta hana pesa ya kuhamisha wananchi. Project inachukua kitu kama miezi 3 bila implementation. So it's my honest opinion, because this is my field. Watu wa housing board muweke some money for resettlement so that the exercise becomes good. Lastly, safeguard specialist. As a social safeguard specialist, hakuna mtu aliumbwa na sura ya Mungu anaweza kuwa bure kabisa. Kila mtu ameumbwa na sura ya Mungu, hata awe bubu, ana kitu iko ndani yake. Hii maneno ya kusema sisi tukiwa opposition ni bure kabisa, sipendi. This is a masters. Yule Susan mnaona hapa, huyu Susan ni masters order. Kwa hivyo wakati tunafanya siasa, give us space, let us grow with respect. Asanteni sana na karibu tena.
Asante sana.
Mama, ni hawa watu walisema wale watu ndio hawana akili, hawana mpango. Ama wale majamaa wako na mpango, wako na sera, wako na ajenda, akili wako naye. Sasa unajua sasa so wacha nimpatie ndugu yangu anaitwa Mheshimiwa Alfred Mutua atusalimie.
Baitu mwiyaseo ingi. Mheshimiwa, unajua kuna watu walikuwa wanasema usikuje kwa sababu wanajua utakuja na maendeleo. Unajua kuna watu wamedanganya Wakamba kwa muda mrefu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unajua hawadanganyi Wakamba eti kwa sababu hawajui kile wanafanya. Ni formula inaitwa political poverty strategy ya kuambia watu wakae na umaskini, ndio wakiona hao waone hao ndio watu, ndio saviors, ndio watu wanaweza waokoa. Ndio wakasema tukae na principle hiyo ya political poverty strategy, kwa Kikamba inaitwa vomwe na vayetwa. Na hiyo imetufanya tukue wajinga wa maendeleo. Na sisi tunasema ya kwamba tunataka maendeleo. Kaminda ndiye na chao ndasembie na kila waite tena maendeleo. Na this president amekuja akasema vololoe. Ndio tunasema rais urudi tena na tena. Hawa watu hapa wamechoka na siasa duni, politics of poverty. We want change, na wewe ndio utaweza kubadilisha nchi yetu kwa haya mambo. Na mimi nitaendelea kuunga mkono na kuambia asante kwa kunichagua kama waziri wako, na tutakuja hapa wote tuendelee kuwapatia watu kazi, waende majuu wapate kazi nchini Kenya, ndio mbele iendelee kuwa sawa na tutam. Asante na Mungu awabariki.
Niko hapa na Mwengi Mutuse, wewe panda hapo, sema tu jambo.
Wote mumeona rais, mumefurahi kuona rais. Rais, mimi nataka niongee mambo mawili hapa tulipo wote. Ulichukua msichana wetu anaitwa Caroline Nzilani ukamfanya commissioner wa Judicial Service Commission, yeye ndio anaandika majaji katika nchi yetu ya Kenya. Hapa tulipo wote, ulichukua msichana wetu anaitwa Damaris ukamfanya director pale Kemri Kenya Medical Research College, msichana amezaliwa hapa wote. Hapa wote tulipo, ulichukua kijana wetu Dr. Andrew Mulwa wa Mutava ukamfanya mkubwa wa NASCOP katika nchi ya Kenya katika Ministry of Health kutoka hapa wote. Hapa Makueni tulipo, Mheshimiwa Rais, ulichukua kijana wetu anaitwa Fred Charles Muteti ukamfanya chairman wa Special Economic Zones Authority. Kwa hivyo Rais, tunataka tukushukuru kwa sababu hawa ni watoto wetu wa hapa wote. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mtu akikufanyia mazuri unamlipa.